Chache zilizopita nilimsikia Katibu Mkuu Dorothy akitoa takwimu za maambukizi ya virusi vya ukimwi na akieleza kwamba wasichana wanaathirika mara mbili zaidi ukilinganisha na wanaume wenye umri sawa na wao, kwa maana ya kwamba miaka 15 mpaka 24. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika jamii. Tunaona vijana wanaanza ngono wakiwa katika umri mdogo, na ni jambo ambalo limeendelea kuwa likishuhudiwa katika siku za hivi karibuni na miaka yote tumekuwa tukiona hivyo. Je, ni kitu gani kifanyike sasa ama serikali ifanye nini pamoja na jamii ama shule katika kuhakikisha kwamba tunapunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana na pia kwa wasichana ambao ndio wameathirika zaidi?
Katika hili swala ningependa kushauri serikali kuboresha zile huduma za kiafya ya elimu ya afya ambayo inatolewa kwa wazazi, ambapo inatakiwa iboreshe huduma kwanza kuanzia kwa mzazi mwenyewe ambaye ni ndo mlezi wa huyo mtoto, aweze kuelewa thamani ya mwanae, aweze kumwelimisha yule mwanae na aweze kujua kwa nini anabidi ainvest kwa huyo mwanae, ambapo hiyo elimu inavyotolewa wawahusishe wazazi, wapewe midaharo mbalimbali, waweze kuandaa na wenyewe mikakati kwa kushirikiana na serikali ni jinsi gani wataweza kuwahudumia na jinsi gani wataweza kuwa protect hao watoto wao ili waweze kuepuka na hizo mimba za utotoni. Kitu kingine ambacho ningeweza kushauri serikali katika upande wa mashuleni, iweze kuweka sera ambayo itawasaidia kwa wale walimu kuweka hilo somo na kutengeneza klabu mbalimbali ambazo zitakuwa direct zinahusisha hao wahenga wa. Na kitu kingine, hiyo elimu ambayo inatolewa afya ya uzazi is focus katika upande mmoja kuwakita watoto wa kike tu. Pia wanatakiwa waelimishe wale watoto wa kiume waweze kujua thamani ya dada zao, kuthamini utu wao, na pia na wadada na wadogo zao wa kike, ambapo wanatakiwa waelewe wao ni kwa sababu mimba inapotokea haitolewi na mtu mmoja, inatolewa na watu wawili, ambapo inamhusisha mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kwa hiyo wanatakiwa na hao watoto wa kiume waelimishwe pia, waweze kujua thamani na utu wa watoto wao wa kike, waweze kuwalinda. Ni jukumu letu sote sisi watoto wa kike na watoto wa kiume kulindana ili tuweze kuepuka na kuzuia hizo mimba za utotoni.
Wanaume wanakuwa ni wakubwa kuliko wabinti ambao wanakutana nao. Unafikiri hao tunaweza kusaidiaje? Maana umezungumzia wavulana, sasa vipi kuhusu watu wazima? Sugar daddy.
Katika upande wao unasema sugar daddy, ningependa kutoa wazo ambapo iandaliwe kama ni sheria itakayoweza kuwabana hao watu, kwa sababu au mashuga daddy wanatokea pale wanapokutana labda mtoto wa kike ana changamoto. Kitu kingine kinachotakiwa kisisitizwe kwa wazazi, kwanza mzazi mwenyewe inatakiwa kwanza hakubali na ile hali alionayo, pia aweze kumshirikisha mwanaye, aweze kukubaliana na ile hali ya familia. Hiyo itamsaidia kuepukana vile vishawishi atakavyokutana njiani, kwa sababu wale watu wanakuja kwa ajili ya kumshawishi, aidha huyo mtoto anakosa labda hela ya usafiri, daladala, usafiri njiani, au anakosa ile hela kula. Kwa hiyo inatakiwa wazazi wenyewe wana jukumu kubwa la kumuelimisha mwanae kuridhika na ile hali halisi ya familia iliyonayo. Hiyo itasaidia kumwepusha yule mtoto kuja kuingia kwenye vishawishi na au mashuga daddy.
Asante sana Joy.